Tazama matukio haya mawili. Tukio hili la kwanza lilitokea katika mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga. Huyu ni Henock Inonga Baka akimfanyia rafu mbaya Salum Abubakar SureBoy. Tazama na tukio hili la pili. Huyu ni Mtenje Albano wa CoastalUnion naye akimfanyia faulo mbaya Yannick Litombo Bangala wa Yanga.
Yoyote na ikamlipa.
Enoch kwenye uokozi tena, Enoch Inonga, namna ambavyo amecheza ni hovyo kwa Salum Abubakar, amecheza hovyo.
Kuna namna ya ilikuwa ni dangerous play, namna ambavyo
Wow, haikuwa nzuri, haikuwa nzuri.
hii ni dangerous.
Faisal poteza umiliki wa kabumbu Mtenje Albano. Yale ni madhambi ambayo maana kumwangalia namna ambavyo aliumia kwenye tukio. Mtenje Albano Juma alifanya madhambi. Yes. A dangerous play bila shaka yoyote. Yannick Bangala.
Katika matukio haya mawili kuna suala moja muhimu katika mchezo, nalo linaitwa game intelligence. Katika matukio haya yote mawili waliofanyiwa ni wachezaji wa Yanga na wote wamereact sawa. Kumbuka msimu huu Yanga inaenda kushiriki michuano ya kimataifa, mashindano ambayo yanahitaji mchezaji kuwa na akili nyingi ndani ya dakika zote 90, akili ambazo ndizo ninazoweza kuziita game intelligence. Leo nitakuchambulia matukio haya kiufundi. Nitakwambia njia nzuri ya kupata faida katika matukio haya ni ipi. Nitakwambia kwa nini Yanga inatakiwa kuwaingiza wachezaji wake wote darasani na kuwafundisha somo la game intelligence. Sikia, SoccerData siku zote huvitakia mema vilabu vyetu hasa katika upande wa kimataifa, na ndiyo maana tunatengeneza uchambuzi kama huu. Kwa wewe mchezaji au kocha, huu ndio wakati wako wa kujifunza kitu kupitia uchambuzi huu kwa kutumia matukio haya mawili. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Henock vs SureBoy.
Hapa tunaona Henock anasafisha mpira katika mazingira ya 50 kwa 50. Hili tukio sio geni kwa waliowahi kucheza mpira. Mara nyingi mnapokutana katika mazingira ya 50 kwa 50, huku kila timu ikiwa na presha kubwa, kila mmoja atahitaji kujilinda dhidi ya mwingine. Na hapo ndiyo maana ya Inonga anaamua kunyanyua mguu zaidi ya SureBoy. Kunyanyua huko kunaonekana alikuwa na nia mbaya na hata kuhatarisha afya ya SureBoy. Kwenye makosa ya adhabu ndani ya dakika 90 za mpira, kinachoanza kuhesabiwa ni nia kabla ya tendo. Katika mazingira kama haya na uzito wa tukio lenyewe, basi Inonga alistahili kupata kadi nyekundu ya moja kwa moja. Shida ni kwamba hakupata, na kilichosababisha asipate ni jinsi SureBoy alivyojibu shambulizi. Reaction yake ndiyo ilisawazisha kosa la Inonga. Tukio kama hili ni sawa na hili la Mtenje Albano wa Coastal dhidi ya Yannick Bangala. Tazama, huyu ni Bangala na huyu ni Mtenja. Haya ndiyo mazingira ya 50 kwa 50 ninayoyazungumzia. Hapa Mtenja unaona anatia nia kwa kunyanyua mguu ikiwa na maana ya kujiandaa ili kumkanyaga Bangala. Kisha anakutana na kumkosakosa Bangala. Yaani guu la Mtenja halikujaa katika mguu wa Bangala. Laiti kama lingejaa, Bangala angevunjika pale pale. Nia ya Mtenja haikuwa nzuri kabisa. Hii ilitakiwa kuwa kadi nyekundu ya moja kwa moja bila stori nyingine. Lakini kadi nyekundu haikutoka, ikatoka njano tena kwa wachezaji wote. Tazama jinsi Bangala alivyoreact kwa Mtenja, ndiyo sababu ya kadi nyekundu kutotoka. Kwa hiyo hadi kufikia hapa kuna mambo makuu matatu muhimu. Kwanza ni mfanya madhambi, pili ni mwitikio wa mfanyi wa madhambi, na mwisho ni maamuzi ya refa. Twende tutazame mambo haya matatu kiintelijensia zaidi.
Moja, mfanya madhambi.
Ukiwatazama Henock Inonga na Mtenje Albano, wote wanafanana kwenye jambo moja. Baada ya kufanya madhambi, walijua kabisa wanaenda kula umeme. Kitendo cha waliofanyiwa kuwabugudhi, wakachukua faida ya udhaifu huo kujifutia kadi nyekundu. Tazama wote walipozongwa, waliigiza kuumizwa
na wakalala kabisa.
Hii ni kutafuta huruma ya refa na kulifanya tukio kuwa na mzani sawa. Hii ndiyo akili. Na akili hii katika soka tunaita game intelligence. Kila mchezaji uwanjani anaweza fanya kosa baya, lakini anawezaje kuini maamuzi ya refa? Kwa hili Inonga na Mtenja wamefanikiwa, na kiukweli wanastahili kusifiwa. Wanajua kutengeneza faida kulingana na udhaifu wa mwingine.
Mbili, mfanyiwa madhambi.
Laiti kama SureBoy na Bangala wasinge react vile walivyo react, kadi nyekundu zingetoka katika matukio yote mawili. Na hapa ndipo elimu zaidi inahitajika. Kwenye mpira issue sio kucheza tu, kuna wakati mchezaji anatakiwa kutengeneza faida kulingana na tukio na mazingira yaliyopo. Mchezaji mwenye intelijensia kubwa angeweza kupunguza idadi ya wachezaji wa timu pinzani kwa tukio kama hili. Kwa mfano, tukio la SureBoy na Inonga lilikuwa ni la dakika ya 45. Maana yake SureBoy angeugulia chini hata kwa kudanganya, Simba wangeingia pungufu kipindi cha pili na ingekuwa faida zaidi kwa Yanga. Lile tukio la Albano na Bangala lilikuwa la dakika ya 10 ya mchezo. Maana yake Coastal angecheza pungufu kwa dakika 80, kitu ambacho kingeipa nafasi Yanga kupata ushindi mnono zaidi. Kimataifa, usione timu inafika fainali klabu bingwa Afrika au shirikisho, ni kwa vitu kama hivi. Mchezaji mzuri ni yule anayetengeneza faida kwa timu yake katika muda wote na saa yoyote ile. Hiyo ndiyo dalili na sifa ya kwanza kwa mchezaji mkubwa katika timu kubwa. Cha ajabu zaidi ni kwamba matukio yote yametokea kwa wachezaji wa Yanga na wote wamereact sawa. Hii ni sawa na kusema intelijensia kwa wachezaji wetu tunaotarajia wakatufanyie makubwa kimataifa ni ndogo mno. Hawajui kutengeneza faida katika timu nje ya kufunga goli.
Wito wangu zaidi kwa Yanga na timu zingine ni huu.
Vilabu kupitia mabenchi yao ya ufundi vikae chini na wachezaji wao, wawaambie hili, wawafundishe jinsi ya kutengeneza faida hii, wawafundishe jinsi ya kuwini maamuzi ya refarii yanapotokea mazingira kama haya. Tunakoelekea, timu zetu kimataifa zinatakiwa kuwa na mkakati wa kufika mbali zaidi. Hatuwezi tukawa na mikakati tukiwa na wachezaji wa sampuli hii wasioweza kuficha hisia zao hata kwa kuigiza ili kuipa faida timu. Kwenye matukio kama haya, sometimes unahitaji timu nzima iwe na akina Bernard Morrison wanaojua kumlaghai mwamuzi kwa kila kitu.
Tatu, maamuzi ya refa.
Katika matukio yote mawili unaweza kumlaumu refarii kwa nini hakutoa kadi nyekundu. Sababu za refarii kutotoa kadi nyekundu ziko mbili. Moja ni reaction za wachezaji waliofanyiwa madhambi, na sababu ya pili ni masuala ya kisaikolojia dhidi ya sheria. Kuna baadhi ya sheria zipo kwenye makaratasi lakini hazipo kwenye akili au saikolojia ya mwanadamu. Kwa mfano, hapa kisheria alitakiwa refa kutoa kadi nyekundu, lakini kwa jinsi waliofanyiwa wameamua kulipiza, saikolojia ya kawaida inakataa kutoa kadi nyekundu. Huenda hujanielewa, ngoja nikupe mfano mwingine. Una watoto wawili, wapo mahali wanacheza na wewe unawatazama. Ghafla kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, mmoja anamkanyaga mwingine. Kabla wewe mtu mzima hujachukua hatua yoyote, yule aliyekanyagwa akalipa kwa kumpiga kofi la shavu yule aliyemkanyaga. Hapo kama mwangalizi wa hao watoto utafanya nini zaidi ya kuwafokea wote na kuwaambia basi yaishe? Refa naye yuko hivyo hivyo. Sasa ikitokea yule aliyekanyagwa hakulipa, akabaki chini analalama hata kwa kuigiza, hapo ndipo refa huchukua hatua ya kutoa kadi nyekundu.
Yaani hapa ni swala la kuwin saikolojia ya mwamuzi pekee.
Haya yote nilokuambia sio tu kwa ajili ya kukanyagwa, lakini muda mwingine hata kujiangusha kwenye boksi ili kupata faida ya penalty nayo inaruhusiwa. Hapo napo mchezaji anatakiwa kuwa makini kujua hilo eneo analojiangushia na refa yuko upande gani, kisha apime uwezo wa refa kuona kile anachojaribu kudanganya kama atakibaini. Akifanikiwa ni tuta na timu itapata matokeo. Twende kidogo kule Singida, tazama hii penalty ya Federico.
MK14 inawekwa cross ndani kumtafuta Peu da Cruz, lakini inakuwa ni mali ya mlinda mlango Harun Mandanda anakosa. Dario Federico, Dario Federico, Dario anakwenda chini, Uza anasema ni mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty Ahmada Simba, na kadi ya njano anaitoa in a fraction of 2 minutes. Mbeya City kupata goli la kuongoza. Aliucheza na kutoa katika himaya yake Harun Mandanda. Dario Federico akaucheza mpira na kwenda chini na kumshawishi mwamuzi Ahmada Simba kwamba ameguswa. Akamshawishi Ahmada Simba kwamba ameguswa na akatumia advantage ya miguu aliyoirusha Samson Madeleke. Nyoyo za watu wa Singida, matumaini yote yapo juu ya winga wa Kibrazil Dario Federico da Silva Jr. Anavuta pumzi mara ya pili. Dario! Yes!
Huyu Ndio Mbrazili sasa. Hii ndio game intelligence ninayoimaanisha hapa.
Yaani kushawishi.
Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, umeuelewa uchambuzi huu? Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kwamba inastahili kuwa mkwaju wa penalty na akaiweka baada ya kufunikwa. Catalyst akampoteza mlinda mlango Harun Mandanda.